Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni TUCTA ni ahueni kubwa nyongeza ya mishahara, ya mshukuru Samia kwa kujali wafanyakazi. Rais aridhia kikokotoo cha mafao kuwa asilimia 33. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Royal Tour yazidi kuitangaza Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Huku gazeti hili likiandika CCM yataka wateule wa Samia kuvunja ukimya, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika bei mpya za maji vijijini mbioni, habari katika ukurasa wa 3. Waziri aagiza baba aliyotoweka na mtoto aliyebakwa sakwe, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Huku gazeti Habari Leo likiandika bodaboda 38,276 zavunja sheria ndani ya mwezi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumapili ya leo, habari iliyopewa kipaumbele, lile jambo ndio limetimia. Mishahara juu, kikokotoo safi yapanda kwa asilimia 23.3, kikokotoo sasa asilimia 33, wafanyakazi kicheko. TUCTA yaridhia nyongeza mpya sekta binafsi wajipanga kutaja yao, habari na katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika utandawazi wazalisha kizazi tegemezi, habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Huku gazeti hili likiandika miradi ya tozo ya simu Uviko 19 yazua balaa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika vipodozi hatari vyauzwa kama njugu mitaani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika makala mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ipo kona ya Dr. Mauki, habari katika ukurasa wa 16, lishe bora kwa afya, habari katika ukurasa wa 13, na kona ya mzazi, habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni kicheko, mishahara yapandishwa, kikokotoo kipya cha mafao mikononi mwa rais. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wakuu wa mikoa na wilaya waonywa kutomtendea haki rais. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ripoti ya uchunguzi, chumvi ya wanyama yaanika madudu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mapigano kugombea malisho ya mifugo yasababisha vifo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Huku gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani Jumapili ya leo likiandika Lukaku siondoki Chelsea, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia Yanga Dodoma hapatoshi leo, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili likipambwa na habari picha, kukiwa na bango ambalo limeandika amri hairuhusiwi kufanya biashara eneo hili, lakini wapo wafanyabiashara mbalimbali wakifanya biashara katika eneo hili. Undani wa taarifa hizi upo katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aibua shangwe, aonyesha alivyo msikivu, atimiza ahadi yake ya nyongeza ya kima cha chini cha mshahara.
ya watumishi wa umma. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo limeandika yajue maisha ya Profesa Hosea nje ya ulingo wa sheria, azungumzia aina ya vipindi vya lugha, michezo na aina ya vitabu anavyopenda na ushabiki wa Yanga na Simba. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. CCM ya waonya wateule, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mzalendo likiandika Rais Dr. Mwinyi akoshwa huduma za madaktari wabobezi wa kigeni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Askofu Dr. Shoo, Rais Samia kushiriki Royal Tour, kaiamsha dunia kujua uzuri wa Tanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Dr. Mwinyi, tutaifanyia mageuzi sekta ya afya, agana na timu ya madaktari wa kigeni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Samia apandisha mshahara asilimia 23.3. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Dr. Khalid aweka kikao watendaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Taarifa rasmi ya waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo kuhusu Mwenge wa Uhuru. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika anataka mabadiliko ZRB Dr. Mkuya. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kubwa kuliko Rais Samia aishangaza dunia, aibua shangwe kwa watumishi kwa kupandisha kima cha chini cha mshahara kwa asilimia 23.3, ongezeko kubwa kuwahi kutokea kwa wakati mmoja kufanywa na serikali tangu dunia iumbwe. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni haya sasa tumekuja Simba yatoma salamu Yanga, matokeo ikiwa ni Simba 4 Pamba 0 katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Morrison Yanga Sports Club mambo safi, Hersi anamwachaje star kama yule? Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika acha tuone Dodoma Jiji versus Yanga ligi kuu bara leo Jumapili saa 10 kamili jioni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mastaa wa hapa Dodoma waachi mtu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Ihefu DTB rasmi ligi kuu bara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwana FA atoboa tena katika game, habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Kibwana aende zake Ulaya, undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 17. Mtu wa mpira anapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Liverpool yabeba kombe la FA yaichapa Chelsea kwa penati 6-5 Wembley jana. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti ya Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Sport Extra, ni uhondo tu Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Azizi Ki ajipeleka Simba, amtaja aliyeshikilia dili lake Yanga yaachwa kwenye mataa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison aibua mapya Simba, abeba kila kitu kambini hadi blanketi lake. Mzamiru ampeleka Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaifuata Yanga Sports Club nusu fainali FA. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Simba 4 Pamba 0. Fili aga rasmi kwao Simba Yanga zatajwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Yanga yaifungia Busta Dodoma Jiji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi amtimua kambini kipa Yanga Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Lakini pia gazeti Sport Extra Jumapili ya leo limeandika Liverpool bingwa FA, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.